Hatima ya mwimbaji nguli wa rumba wa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Koffi Olomide inatarajiwa kufahamika leo tarehe 13 Disemba mwaka 2021. Leo alasiri ndiyo siku ambayo mahakama ya rufaa ya mjini Versailles nchini Ufaransa itatoa uamuzi wake katika kesi ya mashitaka ya unyanyasaji wa kingono yanayomkabili Koffi. Upande wa mashitaka uliomba Oktoba mwaka jana kifungo cha miaka 8 jela dhidi ya msanii huyo. Bado haijafahamika iwapo Koffi Olomide atakuwepo mahakamani kujua hatima yake au la. Mawakili wake wanasema kuwa mteja wao hana hatia na wana imani ya kwamba atafutiwa mashitaka. Aliposikilizwa mwezi Oktoba mwaka huu, Koffi Olomide alikosoa mashtaka hayo aliyoyaita kuwa ni ya uongo kutoka kwa upande wa mashitaka. "Hizi ni tuhuma zisizokuwa na msingi, ni njama za kutaka kuharibu kazi yangu," alisema Koffi. Mwimbaji huyo alikuwa akijibu shutuma za wanawake wanne kutoka DRC kati ya wacheza dansi wake wa zamani ambao waliwasilisha malalamiko kati ya mwaka 2007 na 2013. Wanamtuhumu kwa kuwafungia kwenye banda lenye ulinzi karibu na jiji la Paris wakati alipokuwa akitembelea Ufaransa na kuwalazimisha kufanya naye mapenzi bila ya ridhaa yao. Koffi Olomide alijitetea na kukanusha tuhuma zote. Akiwa na umri wa miaka 65, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kujieleza hadharani kuhusu mashitaka yake. Hata hivyo, hakuhudhuria kesi yake ya kwanza ya mwaka 2019 mbele ya mahakama ya makosa ya jinai ya Nanterre nchini Ufaransa, ambapo alikuwa amehukumiwa katika mahakama ya mwanzo kifungo cha miaka 2 jela. Katika mahakama hiyo, Koffi alihukumiwa kwa unyanyasaji wa kingono kwa mmoja wa wasichana hao aliyechukuliwa kuwa alikuwa na umri ambao haukumruhusu kufanya mapenzi. Hata hivyo, Koffi aliachiwa baada ya kukosekana ushahidi wa kutosha, lakini baadaye alifunguliwa mashitaka mengine. Mwendesha mashitaka wa umma ambaye alihitaji kifungo cha miaka 7 alikata rufaa. Hii ni MwanaHALISI TV, naamini Matilda Bugwie.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.